Tukielekea Makueni, vifo vya kina mama wajawazito vimepungua katika kaunti ya Makueni. Hayo ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya katika kaunti hiyo, na ufanisi huo umetokana na juhudi za pamoja za serikali ya kaunti ya Makueni na shirika moja lisilo la kiserikali. Ripoti hiyo imesema kwamba kati ya kina mama 21,000 wajawazito waliofika katika hospitali mbalimbali kujifungua, 11 waliaga dunia. Na gavana wa kaunti ya Makueni Alfred Mutula Kilonzo Jr. amesema kwamba sekta ya afya ni mojawapo ya zile ambazo amezipa kipaumbele katika kaunti hiyo.
Last year, out of the 21,000 mothers who delivered in our facilities, we lost 11 of them around the times of childbirth. The previous year, that's 2022, we lost 21 mothers out of the same number who were able to deliver in our facilities.
Tuko na mradi wa SMS, na hizi SMS ni free kwa wamama, wanajisajili, wanapata information tangu wanapojisajili mpaka wakati wakijifungua, mpaka wakati mtoto wao atakuwa mwaka mmoja. So hii SMS wanaipata on a regular basis, one, to help them ensure that they go to hospital kwa lango la ANC, ndio waweze kupata mafunzo kule hospitalini.
Hospitali moja ambayo iko Makueni ambayo inaitwa Matiliku, kwa mwaka mmoja kuanzia Januari mwaka jana hadi Disemba hawakupoteza mama yoyote ama mtoto yoyote, na ni jambo muhimu. Na kwa hivyo ni lazima tujue ni nini ambacho kinafanya either mama akiwa mjamzito anapoteza maisha yake ama mtoto anapoteza maisha yake.